Rais Uhuru Kenyatta alijiunga na wanafunzi wa shule ya msingi ya Westlands na pamoja kumkaribisha Waziri Mkuu wa Uingereza darasani kupitia mtandao.
Welcome to our class, Your Excellency.
Yote haya katika juhudi za kuchanga takriban dola bilioni 5 za kuwashikilia wanafunzi milioni 170 kote duniani. Kenya na Uingereza zikiongoza kikao maalum mjini London mwezi Julai mwaka huu kuchanga fedha hizo. Rais Kenyatta akisema kuwa kuna mataifa mengi bila rasilimali za kutosha kuwapa watoto wote elimu.
Now, of course, in some parts of the world, like Kenya and many other parts of the world, resources are scarce. And that's why myself and Boris are really trying to work hard over the next couple of months to raise the money that we're trying to raise to ensure that no child is left behind and everyone has an opportunity to get a quality education that therefore gives them a quality foundation to be great citizens of the globe in years to come.
Waziri Mkuu Boris akisema kuwa mataifa yenye nguvu yanafaa kuunga mkono juhudi za kuboresha elimu haswa baada ya janga la COVID-19.
We want the world to come together. We want the richest countries to make a big contribution to educating the young people of the planet. Uhuru is right. We've got to make sure that we bridge the digital divide. We've got to help people with technology, but we've also got to focus on the divide between boys and girls.
Juhudi za kuchangisha fedha hizi zinaangazia zaidi masuala ya elimu ya mtoto wa kike na teknolojia.
We've got to also really pick up on digital learning so that even when we are faced with crises like we are faced currently, all boys and all girls can still continue with their education from home through digital connection.
Vilevile, rais alisema kuwa elimu ya msingi ya bure na sera ya asilimia kamili ya wanafunzi kujiunga na shule za upili ni kati ya mikakati ya kuhakikisha kila mtoto hapa nchini ana nafasi ya masomo. Martin Munene, Runinga ya Citizen.